Na mnaendelea kuliona ndani likiwa linaendelea kwa dhamira yetu ya dhati kabisa, Jumuiya ya Umoja wa Vijana. Kwanza kwa majina, mimi naitwa Musa Hamisi Omari. Jumuiya ya Umoja wa Vijana BAKWATA Taifa tumeandaa hii talent search kwa kutumia nyimbo ya kaswida, lengo kufikisha ujumbe katika jamii zetu zinazotuzunguka, lakini kubwa zaidi watu kuwahusia na kuwashirikisha watu waweze kuchanja, especially vijana kuanzia umri wa miaka 15 mpaka umri wa miaka 40. Kumekuwa na kasumba na maneno ya kwamba vijana tukichanja tutapofisha muda wa kuishi. Tumekuwa na kasumba na maneno vijana tukichanja tutakuwa tupati watoto, lakini si kweli. Tumeona wataalamu wa afya wametuelezea kwa mapana namna gani ukichanja unajikinga na maradhi haya yaliyokumba sasa hivi dunia. Kwa hiyo mimi niwaombe, tunapotoka hapa kila mmoja akasimame kuweza kuelezea jinsi gani tunatakiwa vijana tuchanje ili tuweze kufikia 70% kama serikali ilivyojiwekea. Tukifika 70% basi tutakuwa tumeokoa Tanzania wengi. Lakini nyinyi mmekuwa mashahidi, mmeona hapa takwimu ya Januari 22, waziri mwenye dhamana akisema watu takriban 31 wanaumwa, lakini miongoni mwa 31 wanaumwa takriban 30 wote waliokuwa ICU hawajachanja. Lakini pia tumeona pia akielezea toka 2019 ugonjwa ulivyoingia watu waliopata kuugua 3033, lakini katika watu 333 watu 781 wamepoteza maisha. Kwa hiyo tuone jamani, hiyo idadi iliyopoteza maisha 781 ni idadi kubwa. Basi sote tujitokeze kwa umri wetu na kwa jinsia zetu tuchanje ili tuweze kukinga afya zetu, lakini tuondokane na maradhi haya yaliyokumba dunia. Mimi niwashukuru sana kwa kuja. Asalamu alaykum warahmatullahi taala wabarakatuh.